Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Georgium Marium, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposuit Franciscum.
Il dovere del conclave era di dare un vescovo a Roma. Sembra che i miei fratelli cardinali sono andati a prenderlo quasi alla fine del mondo, ma siamo qui.
Ni jioni ya tarehe 13 Machi 2013, Jorge Mario Bergoglio alionekana kwa mara ya kwanza kwenye logia ya katikati ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican akiwa amevaa nguo nyeupe. Naam, ni Baba Mtakatifu mpya, Baba Mtakatifu Francisco. Ni nani? Fuatana nami katika makala na simulizi hii maalum kabisa inayoangazia miaka 10 ya Baba Mtakatifu Francisco na utume wake. Fuatana nami Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Jorge Mario Bergoglio alizaliwa huko Buenos Aires mwaka 1936 Disemba 17. Baba yake Mario alikuwa mhasibu aliyeajiriwa na shirika la reli na mama yake Regina Sivori alikuwa mke aliyejitolea kuwalea watoto wao watano. Alihitimu kama fundi wa kemikali na kisha akachagua njia ya ukuhani, akiingia seminari ya jimbo la Villa Devoto, na Machi 11 mwaka 1958 aliingia katika shirika la Yesu, yaani Wajesuiti. Disemba 13 mwaka 1969 alipewa daraja ya upadri na Askofu Mkuu Ramon Jose Castellano. Aprili 22 mwaka 1973 aliweka nadhiri za daima katika shirika la Yesu, yaani Wajesuiti. Mnamo Mei 20 mwaka 1992 Papa Yohane Paulo wa Pili alimteua kuwa askofu msaidizi wa Buenos Aires na Mei 27 alisimikwa. Juni 3 mwaka 1997 aliteuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Buenos Aires, ambapo miezi 9 baada ya kifo cha Kardinali Quarracino alimrithi tarehe 28 Februari mwaka 1998 kama askofu mkuu. Baada ya miaka mitatu, yani Februari 21 mwaka 2001, Baba Mtakatifu wa wakati huo ambaye kwa sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimfanya kuwa kardinali. Usichokijua, licha ya madaraja mbalimbali aliyoyapata na kupitia, Papa Francisco akiwa kardinali, kama alivyojipambanua katika maisha yake kwa kushika ufukara, alikataa kuteuliwa kuwa rais wa Baraza la Maaskofu Argentina mwaka 2002. Lakini mwaka 2005 aliteuliwa na kuchaguliwa kwa nafasi hiyo na akaidhinishwa kwa kipindi cha miaka 3. Itakumbukwa kwamba wakati huo huo mwezi Aprili mwaka 2005 alishiriki katika baraza maalum la makardinali walioshiriki kumchagua Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, yani Conclave. Alichaguliwa kuwa Baba Mtakatifu mnamo Machi 13 mwaka 2013 na kuchagua jina la Francisco. Kwa nini Francisco? Papa alieleza maana ya jina alilolichagua akihusisha na ndoto ya kanisa lililo maskini na la maskini.
Mtakatifu Francisco wa Asizi, alisema Papa, kuwa ni mtu masikini, mtu wa amani, mtu anayependa na kulinda uumbaji. Miezi michache baada ya uteuzi wake, mnamo Novemba mwaka huo huo 2013, Baba Mtakatifu Francisco alichapisha waraka wake wa kitume wa Evangelii Gaudium ambao ulitoa mwongozo wa kweli wa upapa wake. Pamoja na hayo, aliwataka Wakristo kushuhudia furaha ya Injili kwa maisha yao, pamoja na kuleta kila mahali, hasa kwa wale wanaoteseka zaidi, ukaribu na huruma ya Mungu anayesamehe, anayekaribisha na anayekumbatia. Katika mahojiano yake maalum idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican, anapoadhimisha kumbukizi ya miaka 10 ya upapa wake, Baba Mtakatifu Francisco anasema kuwa kumbukumbu inayomjia katika fikra zake daima, ambayo kamwe hawezi kuisahau, ni mkutano wake katika uwanja wa Mtakatifu Petro, yeye na wazee. Anasema, yaani watazamaji na babu kutoka duniani kote, mnamo Septemba 28 mwaka 2014. Hii ni kumbukumbu isiyofutika kwa Baba Mtakatifu Francisco, na anasema kuwa wazee ni hekima na wanamsaidia sana. Yeye pia ni mzee. Kinachomsikitisha zaidi Baba Mtakatifu Francisco katika mahojiano hayo maalum ni unyama ambao unaendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja nchini Ukraine. Baba Mtakatifu anadiriki kusema kuwa nyuma ya vita kuna sekta ya silaha. Hii ni ya kishetani. Baba Mtakatifu Francisco anakuwa ni papa wa 266 katika orodha ya mapapa. Huyo ndiye Jorge Mario Bergoglio, Baba Mtakatifu Francisco, ambapo Machi 13 mwaka 2023 anatimiza miaka 10 ya upapa wake.